Jaba.
Yep.
Yeah, tuzungumzie kuhusu hizo track nne ambazo ulizompa Black Jizo. Umeziachia ye kama yeye umemwachia nazo au bado utapambana naye kuhusu malipo yako aidha credit yako?
Mimi vile ilivyo hata siwezi juu kama aliniambia tayari hana hela, siwezi jisumbua juu unajua mimi ni mfanyabiashara, hapo ndo napata kulipa bills.
Yeah. Yeah. Yes.
Sasa hizo ngoma na mimi nitauzia mwingine ama moja mimi mwenyewe nitaziachilia juu hata mimi bado ni msanii nataka kutoka yani.
Ndio.
Ila nilitumia tu hiyo njia ya uandishi kupata connection, kujuana na watu wenye wako kwenye industry, na mimi wakati nitakuwa sawa nianze kuachilia kazi zangu.
Yeah.
So hapo it's either nitaziuza ama mimi mwenyewe nitaziachilia.
Okay, alafu tuzungumzie sasa upande wa uimbaji. Umeshasikia, umepata fursa ya kuweza kusikiza Bonge la Toto, wimbo ambao umeuandika wewe, umemwandikia Black G. Umeshapata nafasi ya kusikiza?
Hello?
Hello?
Hello brother.
Hello?
Nilikuwa nauliza kwamba umeshapata nafasi ya kusikiza Bonge la Toto, wimbo ambao ulimwandikia Black G, ukausikiza kwa makini?
Hello? Oi. Unanipata? Hai.
Hello?
Yaani walinisikia saa walikuwa wameniambia kesho yake watakuilaunch kwenye radio.
Yeah.
Okay.
Walinitumia kila kitu yani.
Ukisikia uimbaji wake na ulivyokuwa umeandikia wewe, unasikia vinaendana au kunasikia kuna tofauti fulani au kuna kitu ambacho hujakinoki ndani yake?
Nilisikiza.
Tulikuwa tunaulizia ukisikiza alivyoimba kwenye Bonge la Toto Black Jizo, ndivyo ulivyokuwa ukitegemea kwamba ataimba wimbo ambao uliouandika wewe au
Hello. Yes. Kusema kweli wala nini, ila hajaweza bado. Hata nasikia ni kama hajaitendea haki.
hajaitendea haki?
Yeah, ni kama hajaitendea haki kabisa. Hamna vile nilivyosikia hiyo ngoma, kuna vile ni kama hajaitendea haki yani.
Aha.
Kama vile kuna vile iko down kidogo.
Okay. Ni wasanii wangapi ambao wa Burundi ambao tayari washa ku approach ili wafanyizie waandikie nyimbo?
Wasanii wengi sana kwa sasa. Hata jana niliapproachiwa na Bantu Bwoy
Yeah.
Okay.
na ule sijui producer wake pia anaitwa Enda Mike, sijui Enda Mike kitu kama hiyo,
Yeah.
And mic.
na nisha work na vijana wanaitwa Best Life.
Okay.
Yeah.
Yeah, na vijana wanaitwa Best Life pia. Yeah, hiyo ngoma wametoa latest song yao.
Wenyewe pia wamekutangaza?
Wenyewe pia wame
Au okay, au vile tulikubaliana nao, au ilikuwa vile nilikuwa na agreement nao, au ilikuwa kishikaji tu, unaelewa, tunasaidiana juu au pia unisaidia kwa mbili tatu, unaelewa.
yeah.
Okay.
Hao ni watu wenye ni yani nimefanya nao kazi, hawana tatizo kabisa, hawana tatizo lolote.